Kwenye nukuu ya siku hii ya leo, baada ya Vladimir Putin, rais kutokea nchi ya Urusi, baada ya kuhojiwa na waandishi wa habari ambao waliweza kumuuliza kuhusiana na sakata linaloendelea kati ya wadau wake wa karibu, huku wakiweza kuwataja ni nchi ya Iran pamoja na nchi ya Israel. Lakini cha ajabu alichoweza kujibu ni kwamba yani acha inyeshe, yani huku akiwa anamaanisha kwamba yeye hahusiki na hatoweza kuzungumza wala kutia neno lolote kwa vita inayoendelea kati ya Iran pamoja na Israel, kwa sababu anaamini kwamba yeye haimuhusu wala kinachoendelea kwa sasa hivi yeye hakimuhusu, na ndio maana alichoamua kukijibu ni kwamba hana mazungumzo mengi ya kuzungumza, ila acha ionekane kwamba kitakachofanyika na kitakachotokea na hata kwa yale moja na nchi ya Israel. Kwa hiyo ni swala ambalo sasa hivi linazidi kuendelea, ikiwa ni kama mgomo wa kutokutaka kujibu swali aliloweza kuulizwa na mwandishi wa habari, huku akiwa anatamaniwa kwa ukubwa sana aweze kuangalia, je, yuko upande gani? Yani matamanio ya watu wengi sana walikuwa wanaamini kwamba Urusi huenda ingekuwa katika upande wa nchi ya Iran, ila cha ajabu yeye Vladimir Putin hajataka kuweka bias wala kuweka upendeleo wa aina yoyote, ila anachoona kabisa ni swala zima tu la kuangalia ni nini kitakachojiri na ni nini matokeo baada ya vita hiyo, kwa sababu yeye haimuhusu na kinachomuhusu yeye ni kuhusiana na nchi ya Urusi. Kwa hiyo kwa watu wengine anaona kabisa ni swala ambalo hawezi kuliingilia, na of course kwa alichoweza kujibu hata kwa nukuu yake, yani I really support kwa 100% kutokana pia na uongozi ambao amekuwa akiendelea kuufanya, yani unastahiki kuweza kuzungumza jambo kama hilo. Sema the best thing kama kawaida. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tu tukutane kwenye comment.